Hii ni Ayo TV na MillardAyo.com kiripoti kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga, director yangu ni Abu Ranking. Ayo TV na MillardAyo.com inakusogezea taarifa jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi nashikilia watuhumiwa sugu 25 wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyaji na uporaji kwa kutumia silaha za jadi, yani mapanga.
Siku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 3:15 za usiku maeneo ya Kariakoo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao walifahamika kwa majina, moja Ali Said Masudi mwenye miaka 47, huyu ni Mshirazi na ni mkazi wa Chuuni. Huyu awali alikuwa ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba za jeshi F29/1 mwenye cheo cha constable na kituo chake cha kazi kilikuwa ni kituo cha polisi Ng'ambo ambacho kiko polisi kiko wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Na huyu alifukuzwa kazi mwaka 2012 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya kiuhalifu. Alikuwa akishirikiana na wahalifu na aliweza kushtakiwa kijeshi na kufukuzwa kazi. Lakini mtuhumiwa mwingine katika vitendo hivi vya utapeli na kujifanya askari polisi ni Salum Hatibu Mkwenda mwenye miaka 43, Mshirazi na mkazi wa Miembeni, ambaye aliwahi kuwa askari wa jeshi la kujenga uchumi na namba zake za kijeshi zilikuwa ni MU 1932 na cheo chake ilikuwa ni private, na huyu alikuwa yuko makao makuu ya JKU hapo Saateni na alifukuzwa kazi mwaka 2008 kwa kosa la kuwa mtoro kazini. Hawa watuhumiwa wawili wamekuwa wakijifanya ni askari polisi kwa kukamata watu mbalimbali na kuwachukulia fedha zao. Na mbinu ambayo wamekuwa wakiitumia mara nyingi ni kwamba wanaenda kuvizia kwenye maeneo ya guest house na lodge, nyumba za kulala wageni. Kwa hiyo kwenye hizo nyumba wanapoona mwanamke anatokea kwenye nyumba hiyo, hasa wanawake, kwa hiyo wamekuwa wakiwakamata na kujitambulisha wao ni askari polisi na hatimaye kuwababaisha, sababu wanajua anapotokea kule guest house, aidha labda anaamini kwamba alikuwa ameenda kufanya mambo ya uzinzi na kadhalika. Kwa hiyo sasa kama mwanamke naye ni hajiamini na anajua kwamba alikuwa anatenda vitu ambavyo ni ndivyo sivyo, anaingia mkenge na mwisho unakuta anababaishwa na kutoa pesa, na hawa wamekuwa wakiwatishia kuwapeleka kituo cha polisi. Katika hawa watuhumiwa 25 ambao tumewakamata, hii ni operation ambayo imefanyika kwa hizi siku kama 4. Na katika operation hiyo tumefanikiwa kuwakamata hawa watuhumiwa 25 ambao wamekuwa wakijihusisha na haya matukio mbalimbali ya wizi, uporaji na kadhalika, wakiwa na vitu vingi, simu za mkononi, mikoba ya kina mama na vitu vinginevyo. Lakini tumewakuta na silaha hizo ambazo wamekuwa wakitumia katika uporaji. Na simu ambazo tumewakuta nazo ni takriban simu za mkononi zipatazo 44. Katika hizo simu 44 tulizowakamata nazo, simu 28 ni hizi za smartphone na simu 16 ni hizi simu ambazo sio za smartphone. Na simu hizi tumewakuta nazo katika eneo ambalo walikuwa wamejificha baadhi yao, na hizi simu zilikuwa ziko katika hatua za kwenda kuuzwa. Kwa hiyo kama mnavyoona simu hizi zote hizi ni za watu ambazo zimeibwa. Hizi ni mfano tu. Simu hizi zote hizi. Na pia mikoba hii ni hii ya kina mama ambao unakuta wanakuwa wanapora. Hii. Kina mama ambao unakuta anapita anakwapuliwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na katika hawa watuhumiwa kuna mmoja tumemkuta na panga, akiwa amelificha huku panga, Na panga hilo unakuta mtu amepigwa roba anatumia kumtishia. Kwa hiyo miwani hizi, hizo saa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hao vijana 25 ni wale ambao wamekuwa wakihusika na haya matukio. Na katika hao vijana tuliowakamata wengi ni wa miaka 18, 20, 25. Na baadhi yao si wakazi wa hapa Unguja, wengi wanatoka mikoa ya nje na hapa, hasa mikoa ya upande wa wengine wametokea Dar es Salaam, wanatokea wapi.
Kuja kufanya ubabaishaji huku wakiamini kwamba huku labda udhibiti ni mdogo. Sasa mimi niseme tu kwamba huku polisi tuko imara, tumejipanga, na mtuhumiwa yote anayeingia huku lazima ajue atashughulikiwa vizuri kama ambavyo hao tumefanikiwa kuwakamata. Watuhumiwa 25 wa makosa ya uporaji na wizi wa namna zote ya tunaendelea kuwahoji kwa ajili ya hatua za kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wananchi wote ambao wamewahi kukumbana na kadhia ya kupora simu zao, kupora mikoba yao na vitu vingine, basi wafike kituo cha polisi Madema, ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mjini Magharibi, ili waweze kutambua vitu vyao ambavyo viliwahi kuibiwa, hasa simu. Hizi simu zote ni za wizi na ambazo zimeporwa kutoka kwa watu mbalimbali katika mbinu hizo ambazo nimezieleza. Lakini pia jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tumekamata watuhumiwa 6 ambao wanatuhumiwa kwa wizi wa ng'ombe. Hawa watuhumiwa waliiba ng'ombe watano. Wameiba ng'ombe 6. Samahani, ni ng'ombe 6. Hao ng'ombe 6 ni walikuwa wamehifadhiwa eneo la Kisakasaka pale kuna machinjio, na hao ng'ombe walikuwa wamehifadhiwa na hii jumuiya ya Kiislamu ya watu Uturuki ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kutoa sadaka hasa katika kipindi cha siku za Idi. Kwa hiyo walileta ng'ombe kwa ajili ya kuchinja katika kipindi hiki cha Idi, na ng'ombe hao 6 wakawa wameibiwa. Na katika ufuatiliaji tumewakamata watu 6 ambao kwa namna moja au nyingine walihusika na wizi huo, na tunaendelea na ufuatiliaji. Watuhumiwa hao ni Ali Salim Ramadhani, miaka yake ni 45, mwingine ni mkazi wa Kombeni. Lakini mtuhumiwa mwingine ni Twalibu Juma Hamisi, huyu miaka 22, ni mkazi wa Maungani. Mwingine ni Juma Mwita Juma, mkazi wa Amani. Mohamed Yamu Ali, huyu ni mkazi wa Kisakasaka, miaka yake ni 39. Zakaria Charles, huyu ni Mfipa, ni mkazi wa Kisakasaka, na Juma Sharifu Masudi mwenye miaka 44, mkazi wa Kombeni. Wote hao walitenda tukio hili siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi, na wanaendelea kuhojiwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani. Lakini pia katika mwendelezo wa operesheni ambazo tumezifanya, tumekamata watuhumiwa watatu ambao wanajihusisha na dawa za kulevya. Dawa hizo za kulevya ni aina ya bangi, ambapo mnamo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu majira mpaka tarehe 23 tulikamata watuhumiwa watatu ambao wamefahamika kwa majina ya Mohamed Salumu Abdi, miaka 24, huyu ni Mshirazi mkazi wa Fuoni Mambo Sasa. Mwingine ni Rashidi Isa Lulungu, huyu miaka 22, ni mkazi wa Kihinani, pamoja na Ali Hamad Haji miaka 20, ni mkazi wa Mombasa. Hao tuliwakamata wakiwa na bangi kama ambavyo mnaona. Hebu hiyo kofia na hiyo bangi. Katika watuhumiwa wamekuwa wakitumia mbinu za kiujanja ujanja sana. Hii bangi unakuta ilikuwa iko kwenye kofia hivi. Sasa ikishakuwa ndani ya kofia hizi anakuwa ameivaa kichwani. Kwa hiyo mtu anapotembea huwezi yani bangi iko ndani na yeye anakuwa ameivaa hii kofia. Kwa hiyo ni mbinu ambayo anatumia ili kufanikisha kutokugundulika kwa haraka sana. Kwa hiyo bangi hii, mmoja wa watuhumiwa tuliowakamata, hii bangi iliwekwa ndani ya kofia. Kwa hiyo anaweka kichwani, na mwingine ni hili furushi. Hii pia ni majani ya bangi kavu kama ambavyo mnaiona, ambayo inakuwa huku, na hii bangi unakuta wanaficha kwenye maungo yao, kwenye sehemu za miili zao kwa ajili ya kukwepa mkono wa sheria. Yote hii ni madawa ya kulevya aina ya bangi kavu. Kwa hiyo tumekamata watuhumiwa wakiwa wanajishughulisha na hayo matumizi ya dawa za kulevya aina ya bangi, na upelelezi ukikamilika tutawapeleka mahakamani. Lakini pia jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Rashidi Hamis Rashidi.
Ya huyu ni mwanamume mwenye miaka 32 na samani kwamba Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali Suleimani Juma mwenye miaka 32, Mwafrika na ni mkazi wa Kwarara, ya kwa kosa la kuendesha gari na kusababisha ajali ya kifo. Huyu alikuwa ni dereva wa gari namba Z 512 aina ya Convoy yenye ruti namba 512 inayooperate kati ya Fumba na kuja huku mjini, kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 10 za jioni katika barabara hiyo ya Fumba maeneo ya Maungani, ya huyu dereva kwa uzembe alimgonga mtembea kwa miguu aliyefahamika kwa jina la Rashidi Hamis Rashidi mwenye miaka 32. Huyu ni mkazi wa Langoni ambaye alikuwa amesimama pembeni mwa barabara. Dereva huyo aliacha njia na akamgonga na kupelekea kifo chake papo hapo. Kwa hiyo dereva huyo kwa sasa yupo anashikiliwa kituo cha polisi Mazizini kwa ajili ya kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo kwa ujumla katika kipindi cha siku 4-5, wakati tunaendelea na harakati za shamra shamra za siku ya Idi, hiyo ndio kazi ambayo Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limeifanya katika kuhakikisha mkoa unakuwa shwari na wananchi wanasherekea sikukuu katika hali ya utulivu.
Ayo TV na millardayo.com, ripoti yako kutokea visiwani Zanzibar. Direkta yangu ni Abu Ranking, nikiripoti kutokea visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.